Umewabeba wangapi? Eh? Mkuu wa shule njoo, wewe unaruhusu mwanafunzi anafuata kwa utaratibu? Yaani wewe unaruhusu watoto wako wabebwe hivi, wakipata accident hawa kuna anayepona hawa watoto? Yeye amevaa helmet, hawa watoto wako naked, lakini hapa wako wawili, ana control vipi usukani wake? Huku wako watatu kwa sababu na mmoja akamshusha, walikuwa wanne. Wewe unaruhusu jambo hili kufanyika kwenye shule yako?
Wanafunzi hawa sio shule hii.
Wanafunzi hao sio wa shule hii.
Huyu mmoja anasoma hapa eh? Huyu atakuwa ni wa shule hii na mkuu msaidizi ananiambia kwamba
Kwa hiyo wewe unachukua watoto wanne watano na wazazi wao wanakubali hivi. Haya, wa hapa wote washushe. Wa hapa wote washushe. Ah, huyu anasoma wapi? Ah, wote wanasoma Msasani. Haya, tafuta pikipiki ya kuwafuata hao, wapigie wazazi wao waje. Washushe bana. Si, hatuwezi kukubali unawapakia watoto kwa namna hii. Ndio narudia hivi. Haya pia yanahusiana na shule. Si ndio? Kwa hiyo kupitia wewe bodaboda, wewe napiga marufuku waendesha bodaboda wa jiji la Arusha wenye tabia kama yako kubeba watoto mshikaki namna hii inahatarisha usalama wao. Umenielewa bana? Kwa hiyo leo sikupeleki polisi, nimekusamehe, lakini hapa watoto wote unawaacha hapa. Kama kuwafuata kwa zamu, wafuate kwa zamu. Usirahisishe mambo, huu ni uhai. Uhai haununuliwi. Na nyinyi mna mwendo kasi. Nimeona hapa mlipoingia mwendo wenu mkubwa. Wiki iliyopita pale Mount Meru pale kuna ajali imetokea huko. Nimekwenda pale kuangalia watu wamekatika miguu, wamekatika mifupa, watu zaidi ya 20. Lakini kwa sababu watu hamtaki kusikiliza, sasa wapeleke mmoja mmoja. Bora wachelewe lakini waende salama.
madam wakae pale ofisini ila wachukue mmoja mmoja mpaka waishi.
Baada ya agizo hilo la mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda, sasa tupo mtaani kwa ajili ya kuzungumza na watu wa huduma ya usafiri wa pikipiki almaarufu kama bodaboda hapa ndani ya jiji la Arusha. Mimi ni Proti Profit Manga.
Kwa majina yangu naitwa Anthony Joseph Kule, ni dereva bodaboda. Sababu si sawa kubeba watoto zaidi ya mmoja kwenye pikipiki, kwa sababu kwanza ujue wale ni watoto wadogo, hawana kujiamini kama mtu mkubwa. Kwa hiyo unapowabeba wawili au na zaidi, yani ni kama unahatarisha maisha yao, kwa sababu kwanza wakishakaa wanaanza kucheza hapo nyuma, kwa hiyo usalama wao unakuwa ni mdogo, tofauti hata na kuwabeba wawili watu wazima, wanajua wamekaa wamejishikilia, lakini kwa watoto wadogo kwa kweli ile ni hatari sana.
Shauri kwenye hilo?
Au shauri kwa hili, mimi naona wenye watoto akiona anastahimili usafiri wa bodaboda, ni bora akahakikisha mtoto wake anabebwa na bodaboda, ni mtoto wake peke yake.
Wamtafutie dereva bajaji, na pia wale watoto wawe na mtu ambaye ni wa nyumbani ambaye ataenda na yule dereva bajaji wakawachukue wale watoto. Lakini kwa pikipiki siwaruhusu wasafirishwe na pikipiki watoto wadogo. Kwa sababu kwanza sometimes kuna siku mimi nimembeba mtoto mwanafunzi, nahisi ni kama mtoto wa darasa la pili kama sikosei au la tatu. Hapo nyuma alisinzia, ni watu walinipigia kelele, wewe unambebaje mtoto? Aisee, mtoto huo mtoto amesinzia. Hadi mwenyewe nikashtuka nikajua ameanguka. Kuangalia nyuma kweli mtoto, wakati mimi najua amenishikilia, kumbe kasinzia kwenye pikipiki. Kwa hiyo siwashauri wasafirishe watoto wadogo kwenye pikipiki. Mimi majina yangu mimi naitwa Lazaro Sangida Moleli, dereva bodaboda kijiwe cha Stadium Bar hapa.